Watu wawili wamejeruhiwa baada ya lori la mafuta lenye namba za usajili T674 BAA aina ya lori lenye tela lenye namba za usajili T260 BLA kugonga mti na kupinduka katika eneo la Ugweto, kata ya Ibadakuli, manispaa Shinyanga, barabara kuu kutoka Shinyanga kwenda Mwanza. Kamanda polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba, ambaye alifika eneo la ajali ilipotokea, amesema ajali imetokea jana Ijumaa Agosti 21. Lori hilo lilikuwa likiendeshwa na Yusto Elinaja mwenye umri wa miaka 51 likitokea Dar es Salaam kuelekea Mwanza, na lilipofika eneo la Ugweto, dereva alikuwa akijaribu kupita gari jingine lililokuwa mbele yake lenye namba za usajili T440 BWJ aina ya Scania. Ndipo alipogonga gari hilo nyuma, tukio lilosababisha kuacha barabara na kugonga mti kisha gari kupinduka. Kwa maelezo ya Kamanda Magiligimba, amesema chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva uliofanyika na hivyo kusababisha majeruhi ambao waliwaishwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Pia amesema dereva alipata maumivu ya mkono wa kulia, huku abiria mwingine aliyefahamika kwa jina moja Elinaja alivunjika mkono wa kushoto na mguu wake wa kulia, huku magari yote mawili yakipata uharibifu mkubwa. Aidha, amewataka madereva kuongeza umakini wanapoendesha vyombo vya moto na kuzingatia sheria za barabarani. Kufuatia ajali hiyo, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga likiongozwa na kamanda wa polisi mkoa, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba alifika kwa wakati eneo la ajali hiyo na kufanikiwa kudhibiti vitendo vya wananchi kusogelea gari hilo la mafuta ili kuepuka vitendo vya wizi wa mafuta na vifaa vya gari kuepuka madhara zaidi. Pia maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakiongozwa na afisa operation jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga, Inspector Edward Lukuba, walifika mapema eneo la tukio. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali.